Taasisi ya Uhasibu Tanzania ni taasisi ya elimu ya juu ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Taasisi ya Uhasibu Tanzania imejikita hasa katika kutoa elimu kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya degree, na tuna kampasi sita katika mikoa ya Dar es Salaam kama main campus, tuko Mbeya, tuko Singida, tuko Mtwara, tuko Mwanza na tuko Kigoma. Katika maeneo hayo yote tumejikita katika kutoa elimu kwa maana ya elimu ya uhasibu, ugavi, elimu ya uongozi wa rasilimali watu, uongozi wa biashara, lakini pia katika maeneo ya marketing and public relations. Tumeandaa mafunzo kwa ajili ya viongozi kwa maana ya management team. Ni mafunzo maalum kwa ajili ya kuwajengea uwezo kwa maeneo mazima ya uongozi, tukiongelea masuala ya strategic leadership, masuala ya protocol na masuala yote yanayohusiana na uongozi. Na semina hii imeandaliwa na wataalamu wetu wa ndani kwa kushirikiana na wataalamu wa nje, ambayo itakuwa ni ya siku mbili, tarehe 5 mpaka tarehe 6, na imehusisha viongozi wote wa kampasi sita za Taasisi ya Uhasibu Tanzania.
Labda tuniseme mafunzo haya yameandaliwa na uongozi kwa ujumla baada ya viongozi ambao ni wakuu wa idara, wakuu wa vitengo na wakuu wa campus kuteuliwa. Kwa hiyo wakaona ni busara kabla hawajaanza kufanya kazi waweze kupata mafunzo ya uongozi ili waweze kufanya kazi zao kwa ufasaha. Na katika mafunzo haya kuna mada muhimu ambazo tumechagua. Kwa mfano, tumechagua mada ya strategic leadership kwa sababu tunataka chuo chetu kiweze kwenda kikue kwa kasi. Hivyo tumeona viongozi hawa lazima wawe na elimu ya kuwa strategic leaders, yani waweze ku create wealth katika chuo chetu na kuongoza watu kwa busara. Lakini pia tumetoa mafunzo ya protokali katika utumishi wa umma ili kufanya wakuu hawa viongozi hawa wa taasisi yetu waweze kufuata protokali ya serikali, jinsi ya kupokea viongozi, jinsi ya kuwahudumia watu, ili tuendane na kasi ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini vile vile tuna mada ya uwajibikaji. Ukiangalia kwamba serikali yetu kila siku inasisitiza juu ya uwajibikaji wa watumishi wa umma, hivyo tumeona ni busara kuwapatia viongozi wetu mada za uwajibikaji katika utumishi wa umma ili kuweza taasisi yetu kutimiza malengo iliyojipangia, kwa sababu bila uwajibikaji huwezi kutimiza malengo. Lakini vile vile katika mada zinazoendelea viongozi hawa watajifunza maadili ya uongozi na maadili ya utumishi wa umma kiujumla, kwa sababu hawa lazima waishi kwa mfano, kwa mifano, na walio chini yao huiga viongozi wao wanachokifanya. Kwa hawa lazima waendane na maadili ya utumishi wa umma ili taasisi yetu iweze kwenda na maadili ya utumishi yanavyokwenda. Lakini mwisho tutaongelea juu ya uzalendo na utaifa wa Mtanzania, ili kwa sababu taasisi yetu inaishi na watu wengi sana, kwa sababu tuna zaidi ya wanachuo 18,000 taasisi nzima. Kwa hiyo lazima wajue maana ya uzalendo na utaifa ili kukuza upendo katika nchi yetu na watu wawe wazalendo. Kwa ujumla, ndugu mwandishi, ni mambo muhimu ambayo tutakwenda kuzungumza, na lakini mwisho tutawafanyia upekuzi ili waweze kuendana na waishi kadi walivyoapa katika kutumikia taasisi yetu.
Ni jambo la kushukuru kwamba tumefika kwenye mafunzo haya ya uongozi. Ni mafunzo ambayo yanatujengea uwezo wa kuweza kushika nyadhifa ambayo tumeteuliwa kufanya, ikiwa ni wengine ni wageni kabisa katika nafasi za uongozi, lakini wengine tuna uzoefu. Lakini kuna mambo ambayo kwa kweli semina hii imekuwa na manufaa sana, imetukumbusha mambo mengi ambayo yanatuonyesha kiongozi ni nani, anawezaje kuwa na kuongoza grupu kundi alilopewa katika kuhakikisha kwamba malengo ya taasisi yanafikiwa, lakini vile vile kuona namna gani ya kuweza kutumia watu walionao chini yake kuhakikisha kwamba wote wanaenda pamoja. Kwa hiyo kwa kweli ni mafunzo ambayo tumeona na ufanisi, na mambo ambayo tumejikumbusha mengi ni pamoja na umuhimu wa rasilimali watu ambao wako chini yetu katika kutekeleza majukumu ya taasisi.
Lakini pamoja na hiyo ni kwamba namna gani ya kuweza kutumia rasilimali ambazo zipo nyingine kama fedha na kadhalika, kuhakikisha kwamba majukumu makubwa ya chuo ya taasisi yanafanyika kwa kutumia rasilimali chache tulizonazo. Lakini kingine ni kwamba namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba dira nzima ya maendeleo ya wastaafu pamoja na chuo yanafikiwa, na kuzingatia sasa kwamba tuko katika awamu hii ya 5 ambapo tunataka tukiona ufanisi kwa kila sekta, ufanisi kwa mashirika, ufanisi kwa watu binafsi, ufanisi wa uchumi kwa nchi kama inavyotakiwa.